Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kwa namna moja ama nyingine hujaridhika kile ambacho kilikuwa kifanywa na wachezaji wako?
Ni kweli sikuridhika na matokeo kwa sababu tumefunga goli chache. Tungeweza kupata mabao mengi kwa sababu ukiangalia wenzetu walikuja ku defense na sisi tuli nani. Kwa hiyo umakini, kama tungekuwa ni makini tungeweza kupata goli mbili au tatu, lakini naweza kusema kwamba siku zote mechi ya Simba na Prison waga ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata hizi pointi tatu muhimu.
Kipindi cha kwanza hamjapata on target hata moja. On target ambayo mmepata ya kwanza ni ile penalti na on target nyingine moja. Nini ambacho walifanya Prisons kuwazuia kwa namna hiyo ikawafanya kutengeneza nafasi ikawa ngumu kwenu na kutafuta njia nyingine za kupata nafasi ikawa ngumu pia?
Nafikiri ni ngumu sana unapocheza na timu ambayo inarudi yote karibuni wachezaji 10 wote nyuma na kuweza kudefense, ni ngumu sana kutengeneza nafasi hata target. Ukiangalia Prison leo alikuja kama kutafuta pointi moja na kuweza kudefense kwa haraka sana kutaka kucheza kwa counter attack. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana sisi kuweza kupita kwao, lakini namshukuru Mungu tumeweza kupenya na kuweza kupata goli moja ambayo ni pointi tatu.
Yote kwa yote tuseme mmefanikiwa katika kile ambacho mlikuwa mnakitafuta.
Nafikiri tumefanikiwa. Tulihitaji matokeo tupate pointi tatu, japokuwa tukupata ushindi ambao tulitaka tuupate, lakini pointi tatu kwetu ilikuwa ni muhimu. Kwa hiyo tumefanikiwa kile ambacho tulikitaka leo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Selemani Matola huyu akizungumza nami. Sasa ni wakati wa kumsikiliza Shabani Kazumba kwa upande wa Tanzania Prisons. Kocha, habari yako?
Anashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naomba nikupe pole.
Nimeshapoa.
Hamjapiga on target hata moja, ndo dhumuni lenu katika mchezo huu wa leo au imetokea?
Mpira unajua una mifumo mingi, lakini kifupi ni kwamba tumeona haya matatizo yamejitokeza, lakini hatukuulizani tutacheza vile, lakini tumepoteza nafasi kipindi cha kwanza kama uliona na kama tungefunga mapema ile tungekuwa tayari tunaweza kufanya kitu ambacho na wale wakawa wamechanganyikiwa, lakini kifupi kwamba baada kuna nini kipindi cha kwanza tukajua kabisa mchezo utakuwa kidogo ni mgumu, kwa sababu Simba ni timu bora na ni mabingwa wa nchi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mchezo huu tumecheza, wameshinda goli moja kwa penalti, lakini kifupi ni kwamba tulichokuwa tunajua ni sisi tulikuwa tunataka pointi 3 kutoka kwao, lakini wao wamepata pointi 3. Mwenyezi Mungu kawajalia kwa hilo. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana mechi inayokuja.
Inapofikia kuwa anacheza Simba na Prisons lazima gemu iwe ngumu. Hii ina maana gani kwenu?
Na zote tu mimi mechi zote, uje mtu akiniambia kama Simba tu peke yake, timu zote hata Azam katufunga tu magoli, lakini mechi ilikuwa ni ngumu. KMC vile vile, timu zote tunazocheza nazo si mechi inakuwa ni ngumu. Si Yanga tu leo, hata Simba umeangalia wao wanavyocheza type yao na sisi tofauti. Sisi tuko vizuri katika mwili, wao wanacheza mpira soft. Kwa hiyo mkikutana vitu kama hivyo lazima kinatokea kitu kimoja ambacho watu wanaona tofauti. Wao walikuwa wanatangaza kwamba watatufunga sita kama da sita, lakini sio sawa. Sisi zote mimi naheshimu timu 16 zote. Umeona timu 16 zote katika ligi kuu zote zinaheshimiana. Na ndio maana ligi unaweza kukuta mtu ambaye yuko chini anamfunga mkubwa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sisi tumefungwa, tumekubali matokeo. Mwenyezi Mungu atatubariki michezo mingine, tutapambana kubakisha timu ligi kuu.
Nakushukuru sana.
Asante, kila la heri.
Shabani Kazumba huyu akizungumza nami. Awali nilizungumza na Selemani Matola baada ya dakika 90 kukamilika.
Ebane.